Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bwana, list ya rappers wakali zaidi imetoka sasa hivi, na list hiyo of course kaitaja bana. Unajua kuna namna ambavyo watu hawajui au wanajua au wanafahamu kile ambacho kimefanyika vizuri au vipi bwana. So list ya rappers wakali zaidi imetajwa na Babu Tale au vipi bwana, na kila mtu ametoa maoni yake. Nikianza na maoni kwanza, before maoni ya mtu mwingine yoyote, Oscar kutokea kituo cha EFM, yeye aliandika vitu vingi sana kupitia ukurasa wa Instagram. Anakuambia tuko kwenye nchi ambayo kila mtu alitoa mtazamo wake wa wasanii wake bora wa Bongo Flava mwaka 2022. Anataka uheshimiwe kama kitabu kitakatifu. Guys, kila mtu yuko sawa kwa vigezo vyake, kwa mapenzi yake, maoni yake, sio maoni ya dunia. Tukiyaheshimu na wewe heshimu ya kwetu, au vipi bwana? Huyo alikuwa ni Oscar au vipi bwana? Sasa tuachane na hilo. Mimi niko hapa nataka nikwambie kile ambacho aliandika Wakazi, moja ya rappers ambao always yeye hawagi nyuma kwenye kila kitu ambacho kinatokea, au vipi bwana? Anakuambia msanii wa hip hop Tanzania Wakazi ambaye ametoa mtazamo wake juu ya top 10 ya Babu Tale na Sallam SK kutoka kwenye IG yake, au vipi bwana? Wakazi ametoa point za kuzingatia na kuuliza swali kuhusu wasanii wengine, au vipi bwana? Wakazi amesema top 10 artist real. Okay. Hamna haja ya mtu yoyote kukasirika. Kila fulani amesema hii ndiyo listi ya wasanii wangu bora wa mwaka 2022. Hayo ni mawazo na mtazamo binafsi, sio lazima ukawa ndio ukweli au uhalisia. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kutoa mitazamo ambayo sio based au vibana. Hivyo ukiona mtu ambaye ana upande halafu kusema kitu, jua tu ni kwamba lazima atavutia upande wake. Iko hivi. One, wamesema he who are angel, he angle of course you control you, yani anayekukasirisha anakuendesha, kukupelekesha na pengine anafanya makusudi. Don't ever fall into their trap, au vibana tu. Tunajifunza kwa kuwa na tolerance, kujua kuwa kuna mawazo mbadala, ila pia kisa mtu kasema kitu basi uhisi ndiyo ukweli au kudhania wote wanafanya hivyo. 3, ni nafasi kweli kila mmoja kutoa listi yake ili mazungumzo, minong'ono na mitazamo ya wasanii wetu iongezeke. Kila mmoja ni moja njia ya kuongezea thamani artist kwa kuwepo kwa kuwapa more social media engagement and talkability. 4, ndio naelewa kuwa listi ni binafsi, ila ni baadhi yetu tumeamini kama watu ambao tunaojua mziki na pia tunaofuatilia sana, hivyo tumejenga credibility kwenye jamii juu ya maoni tunayoyatoa. Sasa ukianza kutoa maoni based ya upendeleo, una maana unapoteza credibility ambayo umeijenga kwa muda mrefu. Hivyo ni muhimu kujitahidi kuweka mapenzi na maslahi binafsi pembeni pale ambapo unapoamua kutoa maoni yako ya jumla. Tale na Salamu wana haki ya kusema wamekoshwa na nani mwaka huu, ila waki-insinuate kuwa hao ndio wakali that order kwa mwaka huu wanakuwa wanazingua. Swali, je, rappers na singeli artist hamna aliyefanya poa kuingia top 10? Hiyo au ilikuwa ni maoni ya Wakazi, of course, ambaye alikuwa anatoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia Instagram. Endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.